Karibu sana mtazamaji wa Mashushi TV kuweza kufahamu zile taarifa mbalimbali za kimichezo, kiburudani, kisiasa, kijamii, nani amefanya nini na nini ambacho kimeweza kumfanya akifanye mpaka akapelekea watu kumzungumzia. Lakini mtu wa leo ambaye ameweza kupelekea watu kumzungumzia ni beki huyu ni Young Africans ambaye alikaa kwa muda mrefu bila kupata nafasi mara kwa mara katika kikosi cha kwanza. Huyu ni beki wa Young Africans Gift Fred ameweza kufunguka na kusema kwamba yeye kupata nafasi kucheza ndani ya klabu ya Young Africans ilikuwa ni swala la muda tu ndani ya timu yao. Lakini beki wa Young Africans Gift Fred amesema swala hilo lilikuwa ni swala la muda kwake kupata nafasi ya kucheza kutokukata tamaa ndio siri ya mafanikio anayopata sasa ya kuweza kupata nafasi kucheza katika kikosi cha kwanza katika mechi za ligi kuu soka Tanzania bara. Beki huyo ameweza kufunguka na kusema kwamba nimetumia timu ambayo ama nimetua timu ambayo ina wachezaji wengi, eneo ninalocheza kuna watu na tayari wamejenga uaminifu kwa kocha, lakini nilikuwa nahitaji muda zaidi ili kuingia kwenye mfumo. Sikukata tamaa, niliamini ipo siku nitacheza na kuanza kuonyesha uwezo kwenye uwanja wa mazoezi ili kumshawishi kocha anipe nafasi, na sasa muda umefika. Haya ni maneno ya Gift Fred mara baada ya kuweza kufunguka kuona kile ambacho sasa hivi kama watazamaji wa Mashushi TV, mashabiki pia wa Young Africans, natumaini kwamba mnafahamu kwamba Gift Fred katika mechi kadhaa ameweza kuaminika na kocha Gamondi na kuweza kupewa nafasi katika kuanza katika mechi mbalimbali. Lakini Gift Fred amesema kwamba ameweza kuwakuta mabeki wenzake ambao ni kama ni Bakari Nondo Mwamnyeto, Dickson Job na Ibrahim Hamadi Abdullah Bacca wakiwa na misimu miwili mizuri hapo nyuma. Hivyo alikuwa na kazi ngumu ya kufanya na kujifunza kutoka kwao ili aweze kuingia kwenye mfumo na kufahamu namna timu inataka kucheza. Lakini pia Gift Fred hakuishia hapo, alisema kuwa kwa sasa wana kazi kubwa ya kufanya kuhakikisha wanatetea taji lao, huku akikiri ligi ni ngumu hasa mzunguko wa pili utakaoanza baada ya mchezo wao wa mwisho wa mzunguko wa kwanza dhidi ya KMC. Na mechi hii inachezeka siku ya Jumamosi Februari 17 ni katika uwanja kule. Mechi hii inapelekwa katika uwanja wa Jamhuri kule Morogoro, ambapo mechi hiyo inachezeka majira saa 10 kamili jioni, ambapo KMC wakijiita Kino Boys wakusanya maokoto jiji la Dar es Salaam. Mechi hiyo wameweza kusafiri hadi kule Morogoro, ambapo wanaikaribisha Young Africans katika mchezo huo katika uwanja wa Jamhuri Stadium ni Februari 17. Hivyo Gift Fred ndivyo ambavyo ameweza kufunguka kuhusiana na kile ambacho mara baada ya kuweza kupata sasa hivi nafasi mbele ya kocha Gamondi kumwamini kuweza kumpa nafasi kuanza katika mechi mbalimbali. Mimi Official Moto Msanuaji, ni follow kule Instagram, Facebook pamoja na TikTok kwa jina moja la Official Moto Msanuaji, lakini pia kule Instagram pamoja na Facebook tunapatikana kwa jina moja la Mashushi_TV. This is Mashushi TV, the brand of East Africa.
Ewe Mtanzania, karibu Madundo International Barber Shop. Ni barber shop yenye hadhi ya kimataifa. Tunatoa huduma zifuatazo: kunyoa mitindo yote, kukata kucha, scrub aina zote, full magic, kuosha miguu, pedicure, manicure, massage aina zote.
Na pia ukiwa Madundo International Barber Shop, pembeni yake tuna Madundo Auto Service ambapo tutakuoshea gari yako na huduma ndogo ndogo kama kumwaga oili na vingine vingi. Tunapatikana Kurasini mkabala na kituo cha polisi cha Kilwa Road, lakini pia unaweza ukatupigia kwa namba 0654366224, lakini pia tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii Instagram Madundo_international. Karibu Madundo International Barber Shop na Madundo Auto Service.